Baada ya FeisalSalum Toto Fei Toto kutangazwa kuwa rasmi ameachana na klabu ya Yanga na anaenda kujiunga na Azam FC, watu wengi wakawa wanajiuliza sasa Feisal bana, kesi yake ilikuwa ngumu kusikilizwa TFF, wakai push away kwenda mpaka CAS, mahakama ya juu kabisa ya michezo. Zile pesa zinakwenda wapi? Yaani jamaa kashapata mwafaka, hana haja ya kwenda CAS tena. Sasa zile pesa inakuwaje? So Feisal amelijibia hilo bana. Feisal amejibu kwamba pesa ambazo zilichangishwa kwa ajili ya yeye kwenda CAS basi zitaenda kwa watoto yatima. Yes. Watoto yatima unajua ni watoto wenye uhitaji. So kama kuna mtu yeyote ambaye alichangia akaanza kuwaza okay, sasa hii pesa mbona tulimchangia alafu mwamba kashajipata upande wa pili. Sasa hizi pesa ina maana anaongezea tu kwenye maisha yake ya kila siku. Nope. Pesa zitakwenda kwa watoto yatima. Lakini pia wewe na mimi ni mashahidi kauli ya Mheshimiwa Rais ambapo alikuwa na dina na wachezaji wa Yanga pale Ikulu jijini Dar es Salaam, alisema kwamba Yanga ni klabu kubwa, haina haja ya kugombana na mtoto mdogo kama Feisal. So waende wakae wayamalize. Sasa ile kauli bana imemsaidia sana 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 Feisal kufikia mwafaka na klabu ya Young Africans, ambapo yeye pia ametumia wasaa mzuri kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais. Anasema anapenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kufanikisha hili jambo. Neno la Feisal akilielekeza kwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye aliwaomba Young Africans wamalize tofauti ambazo ziko kati yao. So changamoto imetatuliwa na Feisal amepata nafasi ya kwenda kufanya huduma yake pale Azam FC. Yes, watu wengi wanasema kwamba pengine ilikuwa ni niseme chanzo cha Feisal kuanza kuhesabiwa kama yuko nje ya mchezo. Yaani huenda karia yake ya mpira wa miguu ikaharibiwa kabisa kwa sababu ya hiyo kupostpone case, kuanza kusikilizia hiki, kusikilizia hiki. So watu walikuwa wanamtabiria mabaya Feisal kwenye karia yake ya mpira. Lakini ashukuriwe Mheshimiwa Rais, lakini pia washukuriwe viongozi wote ambao wamekubaliana katika hili kwa maana ya Azam FC pamoja na Young Africans kwamba okay, sisi tunamtoa, mnunueni kwa kiasi hiki, wamekubaliana, though hawajataka kuweka wazi. Lakini pia Feisal mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaumizwa sana na yeye mwenyewe kukaa nje ya mchezo. Kama unakumbuka back in days aliandika ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, labda nikusomee, na sio siku nyingi sana, ni Mei 29. Aliandika, ndugu zangu wa Tanzania, natamani kurudi uwanjani na kuendelea kuwafurahisha wapenda soka. Nimebakisha hatua chache, nisaidieni niweze kukamilisha nia yangu ya kwenda CAS na kupata haki yangu ya kurudi tena uwanjani. Nimekumbuka nyakati bora, nimekumbuka kupiga mashuti yangu ya mbali, nimekumbuka kufurahisha na kufurahi na mashabiki wa soka. Fei Toto ni mmoja tu, msaidieni arudi uwanjani kwa haki inayotaka kudhulumiwa. Yes. Anasema unaweza kulipia hivyo, akaweka na namba na nini. So alikuwa anawalilia Watanzania kwamba wamchangie, lakini hao Watanzania walianza zoezi la kumchangia. So sasa hivi officially hii post ilikuwa ina dedicate kwenye mchango ambao watu wangemsaidia akafike CAS. Lakini sasa hivi it's official, zile pesa ambazo zimepatikana zinaenda kwa watoto yatima. Lakini pia kizuri ni kwamba yeye mwenyewe amepata nafasi nyingine tena ya kuingia uwanjani tena, atuonyeshe hayo mashuti ya mbali ambayo alikuwa ameyamisi, lakini pia atuonyeshe furaha ambayo alikuwa ameimisi kufurahi na sisi wapenda soka, atuonyeshe uhodari wake akiwa uwanjani. Amepata nafasi nyingine miaka mitatu, so midogo, amesign deal la miaka mitatu na klabu ya Azam FC. So tunatarajia kumwona Feisal ambaye ana hasira. Nikisema hasira, tunategemea kuona performance kubwa na nzuri kwa Fei Toto akirudi tena uwanjani. Amekaa nje kwa muda mrefu sana. So nguvu yake nafikiri alidedicate kwenye siku ambayo atarudi tena uwanjani. Na kila mtu sasa hivi macho yake na masikio yake sio tena Feisal kafanya nini, ila ni lini Feisal ataingia sasa kwenye mechi yake ya kwanza kabisa tangu awe nje ya uwanja kwa miezi 6. Kila mtu anasubiri hiyo siku, ni lini hasa ambapo tutashuhudia Feisal akituonyesha zile hasira ambazo amekuwa nazo kwa muda mrefu kwa ajili ya Kurudi tena uwanjani. Mimi mwenyewe nasubiri na najua kila mtu anasubiri, lakini tuseme tu asante kwa sababu muda umeongea kitu kilicho sahihi. Watu wote husema kwamba muda una majibu sahihi sana kwa kila kitu, na hakika kila mtu alisubiria muda ambao Feisal na Yanga watamaliza tofauti zao na wanaweza kukaa meza moja na wakayamaliza. Na Feisal mwenyewe alisema mimi siwezi kurudi Yanga, labda yule Engineer Hersi awe ameondoka, yani rais wa Yanga awe ameondoka, kwa sababu ana tofauti na rais wa Yanga. Lakini kama yeye mwenyewe alivyoapia bana kwamba hawezi kurudi, na kweli hajarudi. Lakini pia kama unakumbuka vizuri, alisema kwamba yeye hana shida na Yanga, shida yake ipo na rais. Kwa hivyo anawapenda mashabiki wa Yanga, anaipenda klabu yake, na mara kadhaa walipokuwa wakiscore vibaya alikuwa analia kwa sababu ni mapenzi na timu yake, ni mapenzi na kile alichokuwa anakifanya. So ikitokea mtu anasema labda Feisal anaitakia mabaya Yanga, so kweli, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na mapenzi na timu, na aliumia zaidi alipozungumzia swala la yeye kushutumiwa kwamba anauza mechi na nini, ndo akazungumza hayo yote kwamba kuna kipindi tulikuwa tunapoteza na mimi nalia, natoka na machozi. Kwa hivyo mimi mwenyewe tu nilikuwa na mapenzi na timu, sijawahi kufanya kitu kama hicho. Lakini hayo yote hatuna haja ya kuyaongelea kwa sababu yashapita na watu wamemaliza tofauti zao. Sasa hivi kikubwa na kizuri ambacho kinasubiriwa ni kumwona Feisal Salum Toto akirudi tena uwanjani akituonyesha mashamshama ambayo kwa muda mrefu yeye mwenyewe amemisi kutuonyesha. Kama anavyosema, alimisi kucheka na mashabiki zake, kufurahi, mashuti yake ya mbali yale ndo tunataka tuyaone zaidi. So kama wewe ulikuwa unajiuliza kwamba hizo pesa zitakwenda wapi, basi jibu lako ni kwamba hizo pesa bana zitakwenda kwa watoto yatima. Lakini pia shukrani zake za dhati kabisa amezielekeza kwa Mheshimiwa Rais ambaye amesaidia kwa asilimia nyingi sana yeye kurudi tena uwanjani. So vamos Feisal Salum Toto, lakini pia vamos Young Africans and vamos Azam FC. Vamos, it means let's go. Mimi ni Sarafina Jerry, behind the camera, Dravid the Gas. Bye bye.